Uchaguzi wa viongozi wapya utakaofanyika mnamo mwezi Disemba mwaka huu. Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa kundi hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao wa sasa Robert Kiberenge walikariri kujitolea kwao kupigania haki za raia kwa kuangazia masuala ibuka katika taasisi zote za umma kwa kusudi la kuleta uwazi na uwajibikaji. Na mtazamaji, tutakuwa tunaipata taarifa hiyo hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo leo ni siku ya tatu tangu kuwasili nchini kwa Malkia wa Uholanzi Maxima. Hii leo malkia huyo ambaye ni mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia ufadhili wa wajumuishi kwa ajili ya maendeleo amezuru mojawapo ya vituo vya afya vilivyofanikiwa kujiendeleza kutokana na mkopo wa kidijitali unaolenga wafanyabiashara wa kiwango cha chini katika sekta ya afya. Mkopo huo unatolewa kupitia ufadhili wa hazina ya mkopo na dawa na vilevile umefaidi zaidi ya wafanyabiashara 6,000 wa kiwango cha chini. Dalmas Sakali anaarifu.
Zaidi ya kilomita 22 kutoka jijini Nairobi, mtaani Ngong. Hapa ndipo pana kituo hiki cha matibabu cha Zamzam kilichoanzishwa mnamo mwaka 1998. Jumatano, Malkia wa Uholanzi Maxima Zorreguieta ambaye anazuru nchini alizuru hapa katika wadhifa wake wa mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia ufadhili jumuishi kwa ajili ya maendeleo.
These clinics, they have to do so much with so little. So we need to give them more assets and more capacitation so they can actually do a lot more. I've been doing financial inclusion for nearly 15 years now, and this is why I do it.
Really excited to have the Queen here visiting today. I think it's an acknowledgement of the great work that we're doing, but the real acknowledgement was the story of the patients we heard today and the story of Esther and her healthcare facility. I think that's where the true transformation is coming from.
Esther Muthoni, mkurugenzi wa kituo hiki, anasimulia jinsi walikumbwa na changamoto za kifedha walipoanzisha kituo hiki cha matibabu.
We started way back in 1998 in a rental place, in a small rental place, but still within Ngong Town. Around 2014, we moved to our current location. It wasn't a smooth move. It was an eviction. It was a bit sad.
Ni hapo ndipo shirika la Medical Credit Fund MCF pamoja na wakfu wa Farm Access uliingilia kati na kutoa ufadhili kwa Esther. Hilo lilimwezesha kupanua biashara yake na kuleta huduma nyingi za afya kama vile kina mama kujifungua, tiba ya meno, kunyoshwa misuli na kadhalika.
Kuna program inaitwa Safe Care ambayo iko chini ya MCF ambao wanaweza tupatia mikopo kwa rahisi bila dhamana yoyote. Hapo ndipo walitupatia fedha, loan ya kuweza kutengeza hapa mahali ili paweze kuwa kama hospitali, pawache kukaa kama nyumbani.
Ninamuuliza Muthoni kuhusu alivyoimarisha shughuli zake za utoaji huduma za matibabu kutokana na msaada aliyopata.
MCF and their programs with cash advance trusted us, and we are happy because they've supported us for so long and with so many equipments, restocking of our pharmacy, maintenance, you see their bills. For a hospital, you can't run without cash in your pocket.
Kama Zamzam haingefika hapa, hata mimi singefika pali penye niko. Wananisaidia sana sana sana. Kwa sababu Zamzam nimeona kama nyumba kidogo na sasa hii ni nyumba kubwa.
Kennedy Okongo ambaye ni mkurugenzi wa Medical Credit Fund ukanda wa Afrika Mashariki anafurahia idadi kubwa ya wanawake ambao wameendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya nchini.
For now, I can say that we are open to assist all the health SMEs in the country. We're having a focus on women-led facilities, and we really want to uplift them because they have a lack of collateral, which actually we don't look at on our side.
Kutokana na ufanisi mkubwa alioafiki Muthoni, haikuwa vigumu kwa kituo hiki kuteuliwa kuwa miongoni mwa vile malkia wa Uholanzi Maxima Zorreguieta angezuru, huku malkia huyo ambaye ni mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa akijivunia hatua zilizopigwa hapa.
MCF is really understanding their clients. They're really understanding their needs in terms of what type of machinery they have to sort of buy, but also their working capital needs. These clinics, they have clients that actually come with needs of actually curing their kid, but they don't have the money up front, so they also pay it in installments.
Whoever chose Zamzam To host the Queen, I really, really appreciate, and it means a lot to me. And I hope whatever our vision is, it's a journey and we might just get whatever it is that we've always wanted.
Sakali Dalmus, KTN News.